Huenda kukawa kuna ujio mkubwa sana wa harusi ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kwa siku za hivi karibuni kuna matukio mengi sana ambayo yametokea yakionyesha hawa wawili kama kuna kitu ambacho wanataka kukifanya, na watu wamekuwa wakiconnect dot na kusema kwamba tutegemee harusi ya wawili hawa kwa siku za hivi karibuni. Sasa usiku wa jana kuna vitu ambavyo vimetokea vimekuja kudhihirisha kwamba hawa wawili kwanza wapo kwenye mapenzi mazito sana, ni penzi lao limekolea kweli kweli. Yani wanasema kwamba hawa wawili walikuwa wametofautiana, walikuwa hawapo sawa, lakini sasa hivi wamepatana, and of course upendo unaonyeshwa hadharani kabisa. Namna ambavyo wanacheza, namna ambavyo wanakaa kwa pamoja ni kitu ambacho watu wengi wamekuja kuconnect dot na kusema kwamba hivi vitu vitatokea kwa siku za hivi karibuni. Sasa Babu Tale amekuja kuwaomba pia hawa watu wafunge ndoa na wampiku Don Fumbwe, kwa ilikuwa ni harusi yake, ilikuwa ni sherehe ya harusi yake ambayo ilikuwa inafanyika pale Mlimani City. Moja kati ya watu ambao wamekuja kuzungumza na watu wamekuja kulitilia uzito ile swala ni baada ya Babu Tale kumuomba Diamond Platnumz afunge ndoa na Zuchu, na hii sio mara ya kwanza kwa Babu Tale kumuomba Diamond Platnumz afunge ndoa na Zuchu. Of course Babu Tale ni moja kati ya watu ambao wanaheshimiana sana na Diamond Platnumz, so ni kitu ambacho watu pia wanakizungumzia kinaweza kikatokea. Nataka msikilize tu hapa Babu Tale alivyomuomba Diamond Platnumz afunge ndoa na Zuchu, na itakuwa kama ishara kubwa sana kwake.
Umpiku Makame, umfunike Makame, uoe kama Makame, utuoneshe kama na sisi kwamba na mimi naoa. Neno moja niseme, MC aliniambia, alipita akaniambia, boss, najua hauna mke. Ana mikoa yake vitisho vikubwa. Ukioa miega ya nyumba. Sasa nyumba unazo zaidi ya tano maisha ya nyumba. Kuoa kuwa na hela. Sasa oa tuone. Bro, tajiri yetu kaoa na hela anayo.
Makofi, makofi.
Sembuse wewe jamani. Kwa hiyo karibu uongee mawili matatu, lakini usiache kumuhusia mke wa Fumbwe, atutunzie bwana fedha wetu. Ni hayo.
So huyo ni Babu Tale ambaye amezungumza hivyo akimwomba Diamond Platnumz amoe Zuchu, na baada ya kuongea hivyo watu wengi sana walizungumza kwamba ni kitu ambacho kinatakiwa kitokee kwa siku za hivi karibuni. Baada ya hapo Diamond Platnumz alikuja kumjibu of course Babu Tale baada ya kumwambia amoe Zuchu, ampiku Don Fumbwe, achukue jiko aliweke ndani. Diamond Platnumz pia alikuja kumjibu, na hapa nataka kumsikilize pia Diamond Platnumz alivyomjibu meneja wake Babu Tale kuhusiana na issue ya kumuoa Zuchu.
Sema ni mpiku, maana kumpiku Fumbwe sasa ni wewe wake wawili, ndio maana yake. Kwa bahati mbaya siwezi kumpiku ndugu yangu Fumbwe, itakuwa navunjia heshima. Ametoka. Lakini ndugu yangu Fumbwe, mimi katika swala la ndoa kiukweli sio mshauri mzuri sana kwa sababu sijawahi kuoa. Au vipi bwana? Kwa hiyo maneno atakayoongea ndugu zetu hapa ambao wameoa yazingatie. Lakini mimi kitu kimoja tu kila siku nasemaga kwamba katika mahusiano unapokuwa watu wawili, sio kila wakati lazima wewe ushinde utaka kuishi na mtu. Yaani either umeoana naye au hujaoana naye, sio kila argument lazima wewe ndio uwe mshindi. Kuna wakati mwingine hata kama unaona umeshinda wewe, lakini mwache ashinde, hapo mtaishi na mtu vizuri kabisa. Na mambo mafupi ndio, asanteni sana. Na samahani kidogo.
Sasa baada ya hilo tukio, maoni yamekuwa mengi sana, watu wakizungumza kwamba kitu ambacho amekiongea Babu Tale ni kitu ambacho kilikuwa kina point kubwa sana, kwamba hawa watu imefikia time ya kuoana. Lakini nataka nikurudishe nyuma kidogo. I think ilikuwa ni mwaka jana, of course Babu Tale pia alitoa comment nzito sana kuhusiana na hawa watu wawili. Ilikuwa ni show ambayo walifanya na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ilikuwa ni show ya kufungia mwaka wa 2022, na yeye alikuja kuandika mazito sana kupitia kurasa yake wa Instagram akiwahusisha hawa watu wawili waoane. Itakuwa ni heshima kubwa kwake kwa ilikuwa ni siku yake ya birthday, lakini hawa watu hawakufanya hiko kitu. Lakini pia kitu ambacho kimekuja kuwafurahisha watu wengi sana ni upatano ambao wamekuwa nao sasa hivi. Siku za hivi karibuni kulikuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea, Diamond Platnumz na Zuchu, Kuna namna fulani hivi ambavyo walionekana hawapo sawa, lakini pia Diamond Platnumz alitoka hadharani na kuzungumza kwamba yeye yupo single, ana mahusiano yoyote. Alimjibu yule mrembo Fantana kutokea kule Kenya. So hawa wawili sasa hivi wanaonekana wapo kwa pamoja na mapenzi yao yamekuwa ya moto sana, huku watu wengi wakizungumza hivi vitu ambavyo vinaendelea, basi tuvione mbali. Lakini wengine wanazungumzia heshima ya Diamond Platnumz kwa mama yake Khadija Kopa ni kitu ambacho kinaweza kuchangia Diamond Platnumz akamuoa official Zuchu. So ni kitu ambacho kinasubiriwa kutokea kwa siku za hivi karibuni. Nataka nikukumbusha pia siku ya Father's Day Zuchu alimzawadia Diamond Platnumz zawadi ya maua, and of course alifunguka kumpenda sana na kutamani kupata mtoto na Zuchu, lakini pia kupata mtoto ndani ya ndoa. So ni kitu ambacho kinasubiriwa na watu wengi sana. Hopefully huu mwaka utaisha, cause mwaka ulivyokuwa unaanza Diamond Platnumz alifunguka kupata mtoto na kuoa. Labda huu mwaka utegemee ndoa kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na maoni yamekuwa mengi sana kuhusiana na hawa watu, watu wengi wakizungumza ndoa ifike.
Ndiye bwana fedha wetu. Ni hayo.
So huyo ni Babu Tale ambaye amezungumza hivyo akimwomba Diamond Platnumz amoe Zuchu, na baada ya kuongea hivyo watu wengi sana walizungumza kwamba ni kitu ambacho kinatakiwa kitokee kwa siku za hivi karibuni. Baada ya hapo Diamond Platnumz alikuja kumjibu of course Babu Tale baada ya kumwambia amoe Zuchu, ampiku Doni Fumbwe, achukue jiko aliweke ndani. Diamond Platnumz pia alikuja kumjibu, na hapa nataka kumsikilize pia Diamond Platnumz alivyomjibu meneja wake Babu Tale kuhusiana na ishu ya kumuoa Zuchu.
Sema ni mpiko, maana kumpiku Fumbwe sasa ni wewe wake wawili, ndio maana yake. Kwa bahati mbaya siwezi kumpiku ndugu yangu Fumbwe, itakuwa navunjia heshima. Amechoka. Lakini ndugu yangu Fumbwe, mimi katika swala la ndoa kiukweli sio mshauri mzuri sana kwa sababu sijawahi kuoa. Au vipi bwana? Kwa hiyo maneno atakayoongea ndugu zetu hapa ambao wameoa yazingatie. Lakini mimi kitu kimoja tu kila siku nasemaga kwamba katika mahusiano mnapokuwa watu wawili, sio kila wakati lazima wewe ushinde utaka kuishi na mtu. Yaani either umeoana naye au hujaoana naye, sio kila argument lazima wewe ndio uwe mshindi. Kuna wakati mwingine hata kama unaona umeshinda wewe, lakini mwache ashinde, hapo mtaishi na mtu vizuri kabisa. Na mambo mafupi ndio, asanteni sana. Na samahani baba.
Sasa baada ya hilo tukio, maoni yamekuwa mengi sana, watu wakizungumza kwamba kitu ambacho amekiongea Babu Tale ni kitu ambacho kilikuwa kina point kubwa sana, kwamba hawa watu imefikia time ya kuoana. Lakini nataka nikurudishe nyuma kidogo. I think ilikuwa ni mwaka jana, of course Babu Tale pia alitoa comment nzito sana kuhusiana na hawa watu wawili. Ilikuwa ni show ambayo walifanya na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ilikuwa ni show ya kufungia mwaka wa 2022, na yeye alikuja kuandika mazito sana kupitia kwa wewe. Pia comment yako ni nini kuhusiana na hawa watu wawili kuelekea kuoana? Unaweza kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comment, and of course make sure na subscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi.